Aje tu wangu ngoma zenu people hapa manze, kama mko fiti, pia mimi niko fiti, nashukuru Mwenyezi Mungu. So guys, tumefika Mombasa saa hii. Nashukuru Mwenyezi Mungu ile baada ya hapa nyuma, lakini alikuwa amesema ana feel vibaya kidogo. But tunashukuru Mwenyezi Mungu juu tumefika tukiwa salama na tuko na Afande Gideon hapa hivi, ndio huyo hapa. Uko fiti?
Habari zenu, unanitoa nikiwa nusu bwana.
Nafanya kutoka kwa full.
Eh, lakini mko fit ah?
Oh, hivyo aje hivi.
Hiyo utaenda kuedit bro, hadi mko vipi? Mkoaje watu wetu? Tuko Mombasa joto da, lakini tunang'ang'ana tu.
Nyama ni mwingi tena sana. Sema kazi lazima tapiga.
Eh, waambie chenye lazima.
Hakuna kitu yote itatuzuia bana. Hii kazi imekaa sana lakini nashukuru Mwenyezi Mungu ni kama inakaribia kuisha.
Yup. Watu wamekuwa na maswali mengi sana wakiuliza kwa nini mna delay, but kuna venye watu wanasahau, watu wanakuwa na shughuli mingi, daktari pia anakuanga ameshikana. Yeah.
Na si kwanza sisi unajua kama ingekuwa ni sisi, ingekuwa like tungekuwa tushaimaliza, lakini unajua sasa like zile protocol za daktari ndio tunafuata. Si ati ni sisi tuna nini manze.
Yep.
So wadau wale wenye wako na maswali mzuri sana mnauliza daktari ama kuna shinga pia hapa nyuma.
Ya, cha kunimulika. Cha kunimulika.
Haya ushaingia.
What up everybody? Mkoaje? Unajua tuko maeneo ya Mombasa jamani, hapa Kiswahili sanifu ndicho tunakula tunakiloka, au sio? Lakini unajua shinga hapo kidogo kinamchanganya. Tumekuja kufanya jambo moja ambalo mlijua kwa muda ambao ni mrefu tena zaidi, jambo ambalo limetupa shida kabisa, lakini tunatumai ya kwamba mama atakuwa fresh tena zaidi kwa kusaka yule mtoto ambaye anajulikana kama mwanawe Charity, au sio? Ah, nimekula ya mtoto wangu jamani. Nataka kurekodi video yako baka. Ndipo na hapa.
Sijikana kana vizuri.
Nitakupiga copyright sababu ya kumulika mtoto wangu bila idhini yangu, sawa?
Ah, wameniambia mwenyewe nimulike jameni.
Ah, motherfucker.
Yeah. So guys, tuko Mombasani. Moja imetuleta hapa jameni. Ukiona hapa tuko na afisa. Na vizuri. Nimesema nilikuwa namchukua nusu. Afisa, unaambia nini watu jameni?
Naambia watu wakuwe patient kwa kila kitu tu, kila kitu mkifuata protocol zenye inafaa, alafu usi give up mapema, kuwa tuna imani hata kama unapitia shida gani, kuna time itafika hata Mungu akuonekanie na ikue shida imeisha once and for all.
Kuna mwisho wake, si ndio? Hakuna joto.
Charity amekuwa na maisha akifikiria huenda either atushughulikii kazi yake, mtoto wake, sijui nini. Upande mwingine tukiwa si wenyewe tunajaribu, na pia mafans wanajua kutoka mwanzo, ingekuwa Charity si ile huruma alikuwa nayo, mtoto wake angepata kitambo. Lakini unapata time yenye tumefanya effort inafika pahali hiyo huruma yake inakuwa tena mambo inarudi nyuma, but for now tushahakikishiwa mtoto tunampata siku ya leo.
Ndio tumetoka hivyo by the way.
Yeah.
Tumetoka hivyo tumeambiwa twende mtaa fulani, sijui inaitwa Bamburi ama inaitwaje.
Bamburi, tuelekea Bamburi sasa.
Tajiri. Kuna watu wengi sana.
Daktari wasisahau, unajua nasikia nikawa unataka kuconfuse. Wasisahau daktari yeye alitangulia huku mbele yetu,
Lakini tulikuwa tumetoka mbele yake. Kumbuke hivyo.
lakini alifika mbele yetu.
Manza anatuambia ashafika kwa huko. So niko zile za anafikaje mapema na wenyewe tulitoka mapema.
Yeye alifika sababu yeye ndiye anatuguide pahali tunapatana. Yep.
Mr. BrightonTheePL. Watu wanasema bana kazi yao wafanyie. Kuna ule mtu fulani alitupigia simu akatuambia tuende tumchukue airport. Kakuwa uko busy na kazi zingine pale hivyo bana, analalamika sasa sijui tutafanyaje.
Yule kaka Mbwaku sana. Najua story yake bana, acha kupeana hint, labda bibia ni fan, unajua akiwa fan anaweza amua aanze kujisanitize kidogo kidogo pale tupate mambo yamekuwa lazima kama ibada kaka brother.
Anaweza akiwa fan anaweza, lakini kazi yake lazima atafanya. Acha tumalizane na hii. But siku hizi uko busy, uko busy, uko busy mbaya.
Shida ni hela mingi, unajua sometimes ukiwa na hela mingi kufanya kazi zingine ambazo hazilipi za kusaidia watu tu, unajua inaleta umaskini kwenye familia. Lakini ukiwa na mahali ambapo unapata hela nzuri, jamani mpenzi mtazamaji, unatulia kidogo pale, au sio?
Mchanganyiko kidogo. So guys, watu hawajachangamka juu bado hawajapata huyo mtoto, lakini tukishampata hivi wadau, right.
Lakini siwaelewa Unaelewa safari yenyewe ndio tumedunda kuchoka.
Ndio hivyo sasa, hata unaona kijana yetu pale nyuma anakaa usingizi, anakaa mchovu kabisa kabisa. Sasa uchovu kidogo, hata nimeona amechoka akakwambia shika hii gari nimechoka bana, sitaki ku.
So unapata, lakini kila kitu itakuwa fresh, kila kitu itakuwa fresh.
Mimi naamini hivyo, mimi naamini hivyo kabisa. Lakini unajua hii ni kama kuwaibia mtihani. Je, daktari aliniambia kitu anakuja kufanya huku ni
Usijaribu ku before mtoto apatikane.
kuongea, unaona? Lakini sasa ni kama nimewaibia siri. But sijui kama ni hiyo, juu alituambia nakuja Mombasa na kuna mazuri. Si ndio?
Lakini vile alikuwa ametuelezea, alituambia hawezi tutoa Nairobi.
Kuja Mombasa ku waste time. Ndio maana hata Shika hapa alipata time ya kukuja huku. But sisi tuna expect Charity atapata justice yake na kila kitu itakuwa shwari. So to make sure tuna walikuwa wanakuja by the way, wanakuja.
But they Charity.
Sasa sijui anafika saa ngapi. Unajua yeye ana communicate na daktari sana. So akishafika manze, kila kitu tutayao na make sure mnaangalia kila kitu bana. Hii story imekuwa imetake time sana. But si unajua sisi tunafanya kazi ni daktari, na daktari leo ako Nairobi, kesho hayuko Nairobi. Saa zingine unapiga simu ashiki, saa zingine hey, mambo ni mingi, lakini lazima justice itapatikana, hivyo ndivyo tunaamini. So make sure una subscribe, make sure una comment na manze, sijui nitasemaje. Hata mimi mwenyewe nasikia kulala, tunaona nasikia nimechoka kama black fucking, lakini tukutane baadaye. Nawapenda sana manze.